Okay, basi nikukaribisha tena wewe na yule, nikiwa na maana kubwa zaidi ya kwamba katika sehemu yetu ya 9 ya Bonge la Jabari Safi Mashine Good wanaweza kuita The Track mitamboni kama kawa. Hii ni sauti tena DJ Shizo Imo the Boy Mr. Dimpo. Nimekaa nyuma ya kipaza cha kwamba na kurejesha katika yale yote yanayotakiwa kuweza kuyatazama. Ni episode ya 9 The Track, lakini sasa unapaswa kuwa karibu katika kigongo hiki hapa mwanzo mwisho, na ili kusudi uweze kuwa karibu, lazima uweze kuwa karibu zaidi na mafiarespect.com. Hebu twende pale Google tukaandike mafiarespect.com, utakutana na website moja safi kabisa, bonge ya chopping, bonge ya chops ya ukweli, ambayo imejaa mavigongo makali, ambao pia tafsiri na madiji ambao wanatisha ndani ya Tanzania, kuna mfano wake. E bana, tembelea mita hii hapo kama unavyotembelea wajanja wenzako kwa sasa. Habari ni nzito. Mimi naomba twende sambamba zaidi katika nafasi yetu pale tulipoishia, ni katika kipindi ambako sasa Inspector Liao Shenghui yuko amehukumiwa gerezani takriban miaka 30 kwa kosa la kuweza kumuua kijana anaweza kumuita Siao, mtu ambaye alikuwa anategemewa na upande wa serikali kutoa ushahidi ama kuisaidia serikali kwa ajili ya kufahamu zaidi juu ya tukio ambalo lilitokea miaka 14 iliyoweza kupita. Lakini kumbuka mwamba hajahusika na mauaji hayo, kuna mtu ambaye amehusika nayo na akaweza kumchomesha nafasi kwa sababu maalum. Ni kwa nini akaweza kumpa katika mtego huo? Tunatakiwa kuweza kujua zaidi. Mkala anaweza kumwitwa Bwana Kiao Hangsheng Dingira Nyambirisi, mfu anayeishi, mfu hai. Yote haya ni kama utangulizi sasa. Hebu nikupeleke rasmi katika dubwana letu. Okay, na sasa tunasonga mbele katika sehemu yetu ya 9. Tunampata moja kwa moja mwamba anaweza kumuita Kiao Hangsheng akiwa pametulia, lakini pia katika upande mwingine kabisa katika jengo la kifarume au jengo la rais wanaweza kumuita Hai Hok Hai Hai Tohik Asaka Miyako.
我继续掏周死后的样子。
Naye pia alikuwa na vijana wake, walikuwa wakijaribu kuleta sasa moja ya ripoti kubwa.
这个
Binti anasema natumaini mchezo wako ulikuwa umeniagiza mheshimiwa utakuwa umekamilika rasmi, kwa sababu bwana mdogo huyu sina hakika kama anaweza akatoka.
会呢？廖胜辉后面有人，
Lakini Dingira Nyambiris
没的人，这个人才是最关键的。
Hatohiko alikuwa anasema kwamba kijana huyu kupelekwa magerezani, huu sio mchongo wa kawaida, ni lazima kuna sababu ya msingi na kuna mipango ya watu iliyoweza kuandaliwa.
传
在盛南
Basi Kuko anasema natumaini mheshimiwa, hili jambo ni dogo, nitaliomba nilivalie njuga, mimi nitahakikisha kwamba mpango unakamilika. Kama kuna mtu anahusika katika hili tutafahamu.
房子那块地的地契主人是个古玩店老板。
Okay. Wakati wa basi moja kwa moja katika makazi ya huyu bwana mkubwa anaweza kumuita Lilo Shuye, yuko na vijana wake, yuko na kijana anaweza kumuita Zeng Jiang, lakini kadhalika yuko na kijana ambaye anaweza kumuita Inspector Hanghe.
越是时候，
的背景，难
Huyu ni mzee wa busara, mshauri mkubwa kabisa wa Shuye.
生，咱们不能抓了。
Alimwambia mkuu, nafikiri sio jambo la kuweza sasa kupata furaha kumwona inspekta yule yuko chini ya ulinzi, yawezekana kuna namna. Na ikabidi aandae vijana wake.
林雄体内的确
Anaambia kijana huyu ameenda gerezani, hili jambo nalifikiria vipi?
四名死者相同，
Basi kijana anaweza kumuita
也更快。
Zengjiang anasema lazima kutokea na jambo. Mimi nachoamini kijana huyo ama inspekta huyo atakuwa hajahusika juu ya kifo cha huyo mtuhumiwa, kuna sababu.
跟之前毒害左派的人有一些不同。
Haya bwana, wengine wanafurahishwa na tukio hilo, lakini wengine pia inawaumiza
记得至少有两拨人。
可林兄
kwa sababu wanaamini kabisa Inspector Liao Shenghui sio mtu wa vitu kama hivyo, wala sio pigo zake kabisa hizo.
立的毒杀案，我倒觉得这整件事情
Haya basi, hawa walikuwa katika mkakati, wanafanya vipi ili kusudi kuweza kumsaidia bwana mdogo.
去的。
Alishahukumiwa lakini bado hajapelekwa magereza. Ile magereza ambayo inaitwa magereza, mzee mwenzangu, kule ukilemba mwandiko unaitwa wifi, sio mchezo.
其实人很机灵，现在他受了委屈，也不知道这幕后操纵人到底是什么用意。他在法庭外给我传信儿，让我静观其变。
Haya,
我猜这小子
Basi bwana huyu anasema bado na furaha na matumaini ya kwamba tutaweza kumsaidia na atarejea kwetu. Dingi aliletewa moja kati ya vielezo hapa. Kuna picha za watu kadha kadha na ziko tena baadhi ya maelezo.
给法官，这个案子就得重审。
老板，照片要给廖守业吗？
嘉阳，你说呢？
Jiang,
你觉得廖胜辉这？
sasa hiyo ni listi ya watu ambao wako ndani ya mashaka, yani wanashtukiwa na hawa ni watu ambao inaonekana kuna kora mkubwa ambao imejificha.
你信任姓廖那小子？
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kufichua juu ya mambo ambayo wanaendesha kwa siri.
这小子好玩，想多陪他玩两天。
Basi jamaa alipokea oda kutoka kwa mkuu wake kwamba atafanya. Nyakati hizo basi ni katika chumba kimoja ama unaweza ukaita ghetto, maana nyumba ya mtu haiwezi kuwa hivi. Ina mapicha mengi kweli ajabu ajabu. Leo mwenye mapicha haya alikuwa akiyatoa, alikuwa amebandikaga hapa ubaoni, ni yeye Dingi, tunaweza kumuita mfu hai, bwana mkubwa Kiwao Hangshen. Leo aliamua kuyachanachana haya mapicha. Ilibaki picha moja tu ya yule mzee mkubwa anaweza kumuita Lilo Shuye, na yeye hajataka ibaki, alitia ndani ya moto, na ndio picha ambayo ana usongo nao sio kawaida. Yaani ana usongo nao mnyatula yupo kwenye hiyo picha. Kwa nini? Tafahamu mbele ya safari. Dingi alikaa kimangoto namna hii akiwa amekunja mikono yake misili ya mtu ambaye anasali njia ya msalaba, akipiga ibada ya chini kwa chini.
割舍的情感作怪，乔汉生失去了警觉。
Kimoyomoyo anasema ni wakati huu wa kuweza sasa kuonesha jamii kwamba ni akina nani ambao waliweza kufanya matukio haya makubwa na bado anaendelea kuyafanya. Babako sasa anakuja kuchukuliwa na masoja rasmi. Anatakiwa kupelekwa katika kambi husika ama katika gereza ambalo atakaweza kulitumikia, tofauti na gereza hili dogo. Lakini kipindi hicho mtoto wa kike anaweza kumuita UZ alikuwa kando ya eneo, alikuwa akitazama kamchezo kaina kote namna kanavyozidi kusonga mbele. Mambo hayo. Binti ni hatari, sio mchezo. Kwanza spidi yake ni hatari, upepo kasome.
这个好玩的线人就要翘辫子。
什么意思？
Zeng Jiang akiwa ndani ya ofisi yake hapa, kuna mtu ambaye alikuja kumtembelea.
活鬼！
Alimpa ripoti ya kwamba ni bahati nzuri leo kijana tunamhamisha na kumpeleka sehemu husika, lakini huyu jamaa alikuwa na moja kichwani. Haya ni mahesabu ya darasa kadhaa, moja kichwani. Okay, sasa wakati huo ilikuwa ni majira ya usiku usiku, ndio siku muda huo jamaa anahamishwa, lakini huwezi amini, Zeng Jiang alihitaji kumsaidia kijana Inspector Liao Shengui. Alitangizia msafara wa maaskari ama wanajeshi hawa, aliwapiga njugu za kutosha mzee, zinauma. Aliwamiminia za kutosha ambazo idadi yake huwezi kuisema. Ngome inatoa moshi tu. Baada ya hapo, jamaa sio mzembe, ikabidi atoke ndani ya gari. Maafande yote kwisha. Jamaa alimfuata na kumkamata mkono. Huyu anaweza kumuita Zeng Jiang, lakini kipindi hicho binti anaweza kumuita Yuzi. Hakuwa mbali na mchezo, alishuhudia juu kabisa, anaona gari linateleza namna hiyo, akasema hiyo itakuwa babu kubwa.
跟你说我一次
Ni nani ambaye katenda msaada kwangu? Ana madharau bala. Hakumeni wewe jamaa wangu aise.
临开枪的前一秒，
Nilijua tu siwezi kukatiza msitu kabla sijapata mtu wa kunisaidia.
到时候你脑
Kaambia shida yako nawaza ujinga wakati wote. Ujinga?
来能杀我的人到现在，
Ina maana gani sasa? Na ni kwa nini ulitaka kuniacha hadi nife? Haya. Basi jamaa akaendelea kupiga usingizi. Ndivyo ndicho anachoweza kukiamini kwenye maisha yake. Hapendi kujipa stress kabisa kabisa. Haijalishi kuna jambo baya mbele yake, ye mara nyingi hupenda kujifurahisha. Haya. Aliletwa hadi hapa katika chumba cha siri. Kwanza kaweka mguu juu kwa meza kama kwake vile. Hajui tu yuko mafichoni. Pimbi kweli.
买下来了，
Akamwambia, wewe jamaa, hivi maisha yako mara nyingi unakuwa unayaendesha vipi yani?
就待在这儿。
Hauamini kuwa katika maisha yako kuna hatari?
弄地产又弄古董，
Anaambia sasa hatari inatoka wapi kama mimi ni mtu ambaye siyefanyaga makosa kwenye hii dunia?
的，
Zaidi tu ni kwamba nawatafutaga ambao wanafanyaga makosa.
电话能用，
Nipe simu nimpigie baba yangu.
生
Akamwambia hutakiwi kupiga simu kwa sasa.
联系你，
Yaani wewe hapa uko mafichoni.
这就算跟我
Kwa wewe jamaa unataka kuniambia umenificha mimi, si ndio? Mrimbwende UZ alikuwa anafuatilia mchongo wote. Wakati sasa mwamba bwana Zeng Jiang akasogea karibu katika kumpa habari mbili tatu za chemba kidocho.
什么呀？
Niambie kwa nini umenificha?
送你回刑场。
Umesahau ya kwamba Mahakama imekuhukumu miaka 30.
不必。
Je, unataka kufa? Mbea hapana. Poza risasi yako ndugu yangu, mimi sitaki kufa.
像你这么多废话，
Nafikiri kuna mtu ambaye unamfahamu yuko karibu yako. Huko ndo hatuelewani. Sina mtu anaweza kumfahamu.
给我吧。
Au na maana gani?
我的命再硬，
Kwenye maisha yangu sijekuwa na watu wa karibu kabisa wenye kufanya mambo mabaya.
不单呐。
Hilo natakiwa uweze kuliweka akilini mzee. Akachoma pipe na kuiweka juu ya meza. Akamwambia kama unataka kwenda sehemu basi itakusaidia hii, lakini hakikisha kwamba usiende katika maeneo ambayo ni hatarishi kwako.
撤。
Kumbuka unatafutwa, afadhali ya salafu ya yulo. Ukifa litakuwa sio kosa langu, nishatenda msaada wangu.
哎，不管饭呐。
Sasa mbona niache hapa? Yuzi yuko hapa ametulia. Binti huyu ndo wa kwanza kuweza kuwafahamu wale jamaa wawili, yaani Zeng Jiang pamoja na Liang Shengui, kwamba ni watu ambao aliwahi kuwa nao katika kituo cha kulelea watoto yatima, ila wao bado hawajamtambua. Na binti hataki kujieleza kwa sababu yuko katika timu ya manyemera ya hatari chini ya uongozi mkubwa Mjabs mwenye roho yake ya kipekee mbaya. Dingisa akawa anatafuta chai, chupa yenyewe si chupa aina gani, haina kitu wote. Yuko na ubao nenge ya kwenda mbele. Hii ni njia ya kwenda Kiha. Ikawa ni asubuhi. Mmoja kati ya mabinti ambao tayari wao wanasema kwamba wanahitaji kupambana kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wenzao ama mabinti wenzao. Sasa kuna sehemu walikuwa wanaingia siku ya leo. Ni wanaharakati pia, japo bado wako katika masomo.
同学们，组织呢已经同。
Basi wakawa katika masomo yao wakaendelea na vipindi.
我啊是这么想的，我觉得咱们创办会刊的宗旨呢，一定要做到揭露世间的一切
Binti huyu ambaye yeye ndio kama Rida alikuwa akieleza kitu kimoja kwamba natumaini tumeonyesha mfano mmoja tu, tumeshaona njia nzuri ya kuweza kuendelea nayo.
国民呢，为
Kwa hiyo cha msingi tusikubali kuweza kurudi nyuma.
警察厅长
Lakini binti moja akamwambia, hali ni mbaya mtaani, watu wanakufa, haswa wale ambao wanaonekana kwamba wanafuatilia vitu ambavyo si sahihi kwa upande wao.
还有没有？啊？那简直多的一车都装不完，
Hakuna mtu ambaye anaweza kusurvive bila
这就是一个典型的例子。你们看，这上面写的什么？
kufanya vitu vya kijinga. Na maanisha ya kwamba ukitaka maisha yako mafupi ni lazima ucheze na watu wenye hatari.
啊，是法院公开审理
Hivyo basi, inspekta huyo tuna haki ya kuweza kumpigania.
公立和
Tukiingiza tena mtaani jeshi letu kwa ajili ya maandamano ya amani, anaweza akaachiwa huru.
在学校还有演讲，
Tunahitaji kumsaidia, ni mtu mzuri sana,
你们就辛苦，我先行。
si ndio eh? Hawajui kwamba jamaa ashatoka tayari, huyu hapa. Mara ghafla binti anatembea tembea, ndio alikuwa anahimiza wenzake kwamba wafanye utaratibu wa kufanya maandamano kumsaidia inspekta huyo. Mbele ya macho yake anamshuhudia, anasema nimemfananisha nini huyu jamaa? Jamaa si ndo anageuka. He! Jamaa kahukumiwa huyu. We, una njaa? Una ubao? Jamani mzuka! Mzuka! Mbavu vunga. Kabidi amfinye kidogo maana anachokileta sio kitu sahihi kwa upande wake tena wakati huu. Tukitoka katika upande wetu tulisho moja kwa moja ndani ya ofisi ya bwana mkubwa Dr. Zeng Jiang. Alikuwa anatoka katika kazi yake na baadaye alipigiwa simu.
小姐出事了，
你们是怎么办事的？
Kuna nini?
我妹妹，
Anaambia kijana ametoka nje ya eneo lililoweza kumweka na yuko katika wakati mgumu sana, anaweza kafa.
老板那边，
Kwa hiyo kama inawezekana, inabidi usogee katika majengo ya kale ambayo watu wengi wameweza kuyaacha.
别管。
Jamaa alipata ripoti, lakini ghafla kuna binti moja anakuja na mapozi ya bukujelo. Ni nani huyo mtoto wa kike? Hakuna mwenye kujua, lakini mwendo wake tu ni hatari. Ni mwendo fulani nyatu nyatu. Ni nesi ama dokta, hakuna anaweza kujua, lakini binti mkononi mwake alikuja na bonge la waini, chupa moja safi kabisa. Lakini wakati huo jamaa ndo hivyo amepokea ripoti ya kwamba kijana Liao Shengui ametoka katika maficho na ameenda katika sehemu ambayo inaweza ikahatarisha katika maisha yake. Lazima akamsaidie kivyovyote inavyowezekana. Bwana, nikukumbushe tu ya kwamba ni sehemu ya 9 katika bonge la mashi na unaweza kuita The Track, na bado tunazidi kusonga mbele, na sasa nikukaribishe rasmi katika episode ya 10. Twende sambamba tukaichambue kama karanga na Siza Saida Kaloli.
回忆。